Guys, this is King Tizian viewing Chira's body. Guys, watu wenye mnamjua Tizian na Chira ni watu wenye wamekuwa karibu sana, ni watu wenye wamekuwa marafiki and guys, mnajua hata ile time Tizian alitrade juu ya Chira, so this is an emotional moment for him. Kuona rafiki yake anaenda tu hivyo when he is very very young. Yeah, so guys, it's sad, it's painful. Yeah, so let's pray for him and pray for the family at general. Just guys, endelee ni kuona the video and kusikiza. Kuna venye alikuwa amevaa pia mtaona.
Hello good people, karibuni sana guys, finally the day is here. Leo ndio ile siku yenye BRIAN CHIRA is being laid to rest. Guys, nakwambia guys, sijui kama umeona venye macelebrity wa Kenya wametokezea kule, TikTokers. Guys, nataka niwaonyeshe huyu ni King Tizian. King Tizian, he have been there as a boyfriend to BRIAN CHIRA. Guys, wenye mnakumbuka sana mara ya kwanza venye Tizian alitrend akiwa na Chira, na alitrend cause Chira alikuanga anamkatia kwa mtandao, yani anakuja anasema mi Tizian, mi nakutaka, nakutaka kabisa. Yani alikuwa anamkatia kama sijui ni kama demu yake ama kama Chira ndiye alikuwa dem ama Tizian sasa ndiye alikuwa dem. Yani guys, watu wenye mmeona hizo spread a lot of things about Chira alikuwa gay, iko na uwezekano alikuwa gay. I'm not 100% but inawezekana cause alikuanga anakatia Tizian. Guys, venye mnaona hiyo suti yenye mnaona amevaa, alinunua jana juu ya this big day to Ray BRIAN CHIRA, akasema hii suti nimeinunua and it's worthy 40,000 Kenya shillings. Yani alinunua tu juu guys, sasa hiyo suti yenye mnaona it's just worth 40,000 Kenyan shillings guys. Lakini hiyo si hiyo suti imeweza watu wangu, ai hiyo imeweza, it's worth that money, imeweza. But jamani, saizi ndio najiuliza hizi pesa zote watu wamespend na Chira angekuwa pale kama angekuwa mgonjwa pale, kama mtu kama Miracle Baby, saizi vyenye Miracle Baby ako mgonjwa, watu wanasikia uchungu kutoa pesa ya kumsaidia, watu wanasema oh, sijui Carol Katrue anaongea vibaya, but Carol Katrue hata anaongea vibaya juu ya venye watu yani wamemtroll, venye watu yani wanasema oh, wengine hata walikuwa wanamwambia hata unavaa uchi. Lakini saa hizi tuseme saa hizi Miracle Baby akikufa, utaona venye watu watachanga, venye watu wataenda kwa hiyo mazishi, venye watu watasema oh, Carol Katrue ajengewe nyumba. But saa hizi akiwa uhai watu hawezi fanya hiyo mambo yote. Na ukweli, ebu angalia mtu kama Miracle Baby, that guy is in pain. Ha? Yani that guy ni mtu mwenye anaumwa kabisa, but watu saa hizi wanabishana kutoa pesa, wanabishana, wanaona ni kama hizo pesa atajisaidia, but goja kitu i happen, tuseme maybe amekufa hivi kama venye Chira alikufa. Yani unaona ndio watu wanakimbia kutoa, ndio watu wanakimbia kwenda pale kwa mazishi. Guys, mliona candlelighting ya Chira, hata ungefikiria ilikuwa mazishi. Mi hata by the way sijai hata ya nani, hata ya anaitwa aje, Mwai Kibaki, watu hawakuwa wameenda hivyo mazishi. Hebu angalia hiyo mazishi, yani inakaa ni kama ya state, watu wamejitokezea pale, oh, watu wenye walikuwa KU, mnaona venye watu walikuwa wengi. Watu wamejitokeza. Hey guys, hii Kenya yetu mambo ni mingi wakati ni mchache. But hey, King Tizian amedunga watu wangu. Ako sawa. Huyu jamaa yani anajua taste. Guys, anajua taste ya nguo. Sijui kama jana mlimuona kwa ref ya nani ya Oga Obinna venye alikuwa amedunga. Tena nywele pia alikuwa ametengeneza vizuri. Guys, hawa ma celebrity ai. Sasa kufika pale lazima mtu kwanza akuwe amedunga vizuri, ametengeneza kanywele vizuri, asiende kuchoma. Lakini guys, I'm so happy for the way Kenyans have come through. Yani watu wameshikana kabisa, hakuna aibu like hata at like hakuna pesa, ati watu wanateseka, hakuna hiyo.
I'm so happy for the TikTokers and I hope pia apps zingine watu wanafaa washikane hivyo, like app kama Facebook watu wengi hata hawajuanangi. Angalia apps kama YouTube, unapata tu unajua watu wachache ama watatu wanne, lakini fika mahali kama TikTok, mi watu wa TikTok unawajua wengi sana hata kuliko venye najua watu wa YouTube, na mi sana hukuwa na upload video zangu YouTube. So guys, unapata wale watu they, yani wako tu kimoja. TikTokers yani walitokezea ha? Au watu wako na umoja, wanatoa, wanasaidiana, wanashikiliana. Na guys, by the way, watu wenye mnasema BRIAN CHIRA hakusaidiwa, this guy mi nimeona sana akichangishiwa hata kwa life ya Nyako, nimeona mpaka akina Baba Talisha akienda mpaka anamuoshea nyumba time BRIAN CHIRA alikuwa mgonjwa akiwa hosi. Au watu wanasaidiananga. TikTokers by the way, kama kuna watu wenye wako na roho ni TikTokers, na kama kuna mahali kunaweza changwa, cheni niwaambie hapa hii Kenya pesa zichangwe ni TikTok. Hata sidhani like kuwai mtu mwenye amekuwa awai kuwa na shida kama in Facebook akachangiwa venye watu wa TikTok huwa wanachangishia nini watu, au watu huwa wanasaidiana. Mpaka kuna time ilifikanga nikasema ai, hii app kweli ni ya kuchangishia watu na kusaidia tu peke yake. Au watu wako na roho nzuri, wako na umoja. Guys, mnaona venye wamecome through. Ai, au watu wamecome through. Mnajua saizi shosho ya Chira, the pay bill iko na more than 10M za kujengea shosho ya Chira, 10M, na pesa za mazishi haziko pale na hakuna kitu haijalipwa. Mnaona venye deco ilifanyiwa jana, mnaona venye tenti ziliekwa jana, ah? Kila kitu yani ilikuwa paid na King Roso. Jamani, yani TikTok watu tu wamejaribu and we guys, we appreciate for the good work. At least pia wanaonyeshana even other apps watu wanaweza shikana hivyo, at least wakuwe wanariftiana. And that is the best thing ever guys. Hakuna kitu poa kama hiyo. Ati ile time mtu ako na shida anajua ukweli, nikisimama hapa ukweli nitapata usaidizi. You know guys, I'm so happy and may BRIAN CHIRA rest in peace. Guys, this is the final day. Chira atabaki, tutabaki tu kumkumbuka, but may God heal us the pain. Mungu tu apunguze ile uchungu ya kusikia we have lost a star. Mtu atupunguzie hiyo uchungu, tutabaki kumkumbuka. Chira ni mtu mwenye haezi sahaulika, hata wahi sahaulika. Ni kama venye saizi guys hatujai sahau Baba Mona. Saizi Baba Mona I think amemaliza mwaka, hatujai msahau. Yeah, so guys, may he rest in peace na acheni tuombee familia. I know this is the very very painful moment for them and TikTokers generally, watu wenye walikuwa karibu na yeye kama akina Hannah Benta, akina Nyakwaro, akina Tizian, Baba Talisha, au watu wote wenye Maziwa Mombasa, au watu wote wenye wamekuwa ule Judy, au watu wamekuwa sana karibu karibu sana na Chira, and pia walikuwa wanajua mambo yenye alikuwa na go through, walikuwa wanajua mashida zake zote. So guys, acheni tuwaombee, Mungu awapatie strength. Nimeona mtu kama Maziwa Mombasa pale kwa mochari, yani amelia, ameanguka, amefaint, yani it's pain, it's pain akioye. So mi nawaombea tu Mungu akuwe pamoja na nyinyi and awapatie strength in this painful moment. Guys, nimeona mtu mwingine, I think ni huo Maziwa Mail, anauliza, do God exist? Mungu huwa ana exist na mambo zingine huwa zinatendeka na sababu, na it's the high time mtu ajifunze ajue okay, kuna kifo. Kuna kifo, kifo ipo and anytime unaweza enda anytime, hata kama venye saizi nimekaa, anything can happen. Maybe ndege inaweza toka kule juu ikuje kama imeland kwa hii nyumba na nikufia hapa. You know, anything can happen na ifike mwisho wako. So kitu mzuri ni kujisikizana, we usikizane na Mungu wako, mimi nisikizane na Mungu wangu. Kutendea watu mambo mazuri, kuomba msamaha kama umekosea mtu, it's good unakaa kama unaomba msamaha because guys, me I believe after this life, yani kuna life ingine, there is another life yenye tutaishi. So it's the high time yani pia tukue tunakumbuka Mungu na siku yetu ipo.
Yeah, so guys, mi nawapenda sana, kuwe na wakati mwema and see you in the next video. Bye bye.